Tukizidi kuendelea bado na tamthilia yetu pendwa ambayo inafahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu. Nizidi kukumbusha kwamba tunazidi kusogeza vile vipande. Hakika hali ya Mama Karobo ni ngumu kwa kuwa yani anaendelea kumtesa Baba Karobo, lakini penzi inazidi kuwa kubwa kati ya Fashion pamoja na mke wa Baba Karobo huyo hapa ambaye anaitwa Mama Karobo. Ni bonge moja la picha, ni bonge moja la tamthilia ambayo inakwenda kushuka nayo yote mzima mzima, jumla kwa jumla. Bana, katika kipande hiki tunaona yani watu wawili wapendanao wawili hawa kati ya Fashion pamoja na Mama Karobo wapo katika jangwa moja kubwa linalotisha. Ghafla tu wakaona kama mtu anakuja hivi, mchungaji. Mchungaji bana alivyokuja, mchungaji bana hana hata neno, anaangalia tu usoni. Ikabidi bana Mama Karobo aanze kuomba msaada. Mchungaji, tunahisi kiu, naomba msaada. Pamoja na Fashion pia anaomba msaada kama unavyoona hapo kwenye picha, ndugu mtazamaji wetu wa Swahili Media. Bana anaomba msaada bado, lakini bado msaada hutoki. Ghafla tu kumbe Mama Karobo alikuwa anaota. Yupo na Fashion pembeni. Fashion yani wameshafanya mambo yao. Fashion yupo pembeni, Mama Karobo ndo anashtuka. Hasa nini unashtuka Fashion wewe sasa? Mama Karobo anasema nimehisi kama tupo jangwani. Nimehisi kama tupo jangwani, alafu tumekaukiwa maji, sio na nini, naona kama mchungaji sio nini. Ikabidi pale Fashion amwambie acha wenge bana. Mbona unakuwa na wenge sana wewe mwanamke? Cha kufanya rudi basi nyumbani, kwa sababu alikuwa kwa Fashion. Ikabidi pale mwanamke arudi nyumbani chap, kwa sababu ni siku mbili zimepita yupo kwa Fashion. Hajaenda kumtazama Baba Karobo ana hali gani, wala mtoto wake Karobo ana hali gani. Ingawa Baba Karobo ni kipofu. Bana we, ile kufika tu nyumbani tu anakutana na mchungaji sasa huyu. Watu wawili kama milioni 200 ambaye anaitwa Nasla pamoja na mmeo wake Nasla pamoja na Nasla mwenyewe wapo na mchungaji kwa Baba Karobo. Wanapanga sasa mikakati ya kuweza kumnusuru Baba Karobo. Ghafla kwa nyuma hivi anatokea sasa Mama Karobo mwenyewe anachungulia. Alivyomuona mchungaji akahisi, mbona mchungaji ndio niliyemuota kwenye ndoto na ametokea kweli katika nyumbani? Shida nini? Lakini pia director anatukuja kutupeleka katika kipande kingine ambacho anatupeleka katika sini nyingine ambayo tunamuona dadake huyu Baba Karobo yupo na Baba Karobo mwenyewe. Wanajadili kwamba tunafanyaje sasa, kwa sababu huyo mchungaji ambaye alikuwepo inaonekana ni mlaghai tu, kwa sababu mchungaji gani anahitaji hela anaacha kuniombea? Baba Karobo ndo anaongea. Ikabidi dadake aseme basi tukae kimya, basi tusubirie wakina Nasla wamefikia wapi. Kumbuka kina Nasla wapo kwa Baba Karobo na hao huku wapo katika nyumba ya dadake dada Karobo anajadili. Kwa hiyo sasa mara ghafla ikabidi sasa Mama Karobo arudi, kwa sababu ameshaona nyumbani kuna mchungaji, ikabidi akimbie sasa arudi lile eneo ambayo alikuwa mpenzi wake ambaye anaitwa Fashion, huyo mchepuko wake sasa. Wakaanza kujadili mambo mengi kuhusiana na hicho ambacho amekiota, kwa sababu aliota katika ndoto wakati yupo na Fashion, lakini kwenda nyumbani anakuja kumkuta yule yule mchungaji ambaye ameota kwenye ndoto. Ikabidi Fashion pale aseme bwana, tupimane nguvu, kaa huku mimi nikae huku, jifanye kama unarushia kombola na mimi nifanye kama narushia kombola, yale makombola yale unazuia, afu tuone kama una nguvu. Jamaa kaanza Fashion akarusha, mwanamke akalikamata akalirudisha tena, jamaa akalikamata. Kwa bado movie inaendelea, ni movie ni na hatari huku mbele. Lakini tunaonyeshwa kwamba wamefikia hatama sasa, hatua nzuri kabisa kati ya mzee mzima Baba Karobo pamoja na mchungaji huyu, ambaye huyu mchungaji, nikukumbushe msikilizaji wetu na mtazamaji wa Swahili Beats, ni kwamba huyu mchungaji alishawahi husikaga kwenye ile movie ambayo inaitwa House Girl, ile tamthilia nzuri ambayo inaitwa House Girl. Na pia hiyo tamthilia ya House Girl bado tunaruka nayo na tupo katika vipande vya mbele mbele kabisa. Kama ukipata time basi utaweza kuicheki. Huyu mchungaji amefanya vizuri sana katika tamthilia ya House Girl. Nazidi kuendelea basi na movie. Bwana, ikabidi sasa wakutane sasa katika eneo maalum, mchungaji Baba Karobo, dadake Baba Karobo, Nasla pamoja na mume wake Nasla. Wakaanza kuombewa sasa. Katika kuombewa, mchungaji anamwambia mzee, toa kofia basi hii. Baba Karobo anagoma, anasema kofia siwezi nikatoa kwa sababu kofia alinipa marehemu mke wangu, alisema bwana nisiitoe. Baba Karobo anakuwa mbishi. Ikabidi dadake Baba Karobo bana anze kumshauri, bana kaka, naomba utoe bana, hii vitu vingine mchungaji anaongea, kwa nini unagoma? Ilikuwa ni ngumu kumwaminisha Baba Karobo. Ikabidi Baba Karobo akubali bana kutoa kofia. Ile kutoa kofia, mchungaji akasema nikimwombea tu huyu hii kofia hii ya kimashetani, kwa hiyo nikimwombea tu lazima apone, kwa sababu nyumba anayokaa imezungukwa na mashetani, watu wachafu. Kwa hiyo sasa nikimwombea tu hii kofia bana itapotea, na kama isipopotea basi mimi na mtaniambia sio mchungaji wa ukweli, lakini kama haitapotea pia basi hii kofia itaendelea kuvaa, maana kofia itakuwa ni salama. Ghafla mchungaji akamwambia afumbe macho, jamaa akatoa kofia. Ile kutoa tu kofia, mchungaji akaanza na maombi pale, piga maombi, piga maombi, piga maombi. Akakuta kofia, alivyosema amina, kofia imepotea, kofia haipo. Babrai. Sasa hapo kilichoendelea ikabidi sasa mchungaji aseme cha kufanya ili huyu hapa kupata uponyaji wa macho, basi tufunge kwa siku 7, kwa sababu Baba Karobo alidai kwamba kama kofia imeweza kupotea basi unaweza kanisaidia na mimi nikawa mzima. Basi mchungaji ikabidi aseme ukitaka kuombewa basi kuwa mzima ni rahisi kabisa, cha kufanya tunatakiwa tufunge kwa siku 7 bila kula. Jamaa akashtuka Baba Karobo, unajua anavyopenda kula, akasema kwamba haiwezekani sasa, nini nitafunga siku 7 kavu bila kula, yani usiku na mchana. Ikabidi mchungaji amwambie kwamba haufungi usiku na mchana, unafunga masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa siku 7. Wote hapa tuliopo inatakiwa tufunge ili Baba Karobo hawe mzima. Mchungaji akamaliza hivyo. Basi ikabidi dadake Baba Karobo aweze kumsindikiza mpaka nyumbani, ila hakuingia mpaka ndani, aliishia nje. Akamwambia kaka, mimi nimefika hapa, basi naomba nguo zangu. Baba Karobo hali yake inaendelea kuwa nzuri, ingawa bado hali ya upofu bado inaendelea kuwa ngumu, inaendelea kuwa tatizo kwake, lakini angalau hata ahueni ameanza kuipata kwa sababu Baba Karobo hali yake haijawa ngumu kama vile mara kwanza. Mara kwanza ilikuwa haoni sawa, lakini Baba Karobo alikuwa ana tatizo la kujihisi kama baridi, mara joto linazidi, kwa hiyo ilikuwa ni tabu bin taban. Picha inaendelea, inaonekana kama dadake anampa nguo hapa katika sini hapo. Baada ya kupewa nguo Baba Karobo, ikabidi dadake amwambie kaka, unakumbuka mchungaji alichokiongea, inatakiwa tufunge kwa siku 7. Anavyoongea hivyo, kumbe Mama Karobo yupo ndani, kwa sababu nilikwambia kwamba amefika nje ya nyumba yao. Mama Karobo anafungua mlango, anakutana na hao watu wanaongea, ila yeye Mama Karobo hakuonekana. Ikabidi sasa dadake anaendelea kuongea, anasema kwamba mchungaji amesema tufunge kwa siku 7. Upo tayari? Baba Karobo anasema itawezekana, lakini ni kama mbombo ngafu. Mbombo ngafu kwa Kiswahili bana, nisije nikawachanganya. Kwa Kiswahili mbombo ngafu manake kazi ngumu, yani kazi inazidi kuwa ngumu. Hiyo lugha ya Kinyakyusa bana. Lakini Baba Karobo anazidi kusema itakuwa basi kazi ngumu, lakini nitajitahidi dada, Mungu atusaidie. Ameongea maneno fulani ya heshima kabisa na busara kabisa Baba Karobo. Kumbe maneno hayo anaongea Mama Karobo yupo. Mama Karobo akachukia kusema kwamba hao jamaa kama mission yangu inaenda kufeli. Kwa nini? Anaenda kusaidiwa Baba Karobo mpaka ameenda kwa mchungaji na mchungaji anasema tufunge. Kwa hiyo Mama Karobo akabaki na hasira, na hasira, yani hasira kubwa. Sio ukiwa mchawi unakuwa na roho ngumu, ukiwa mchawi unakuwa na roho kama ya ukatili hivi. Kwa hiyo Mama Karobo akajikunja kabisa sura, anamwangalia kwa hasira Baba Karobo. Dada mtu akabidi aondoke sasa, aseme kaka, mimi naondoka bana, basi nikutakie siku njema. Hapo ndo picha au kipande hiki kinatamatika. Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ. Nizidi kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika Swahili Beat, basi usiweze kusahau kudondosha alama ya comment hapo chini, lakini pia kudondosha alama ya subscribe, kwa sababu tunaendelea kuletea vigongo vikali na mwendelezo wa hii filamu kali ambayo inaitwa Baba Yangu Kipofu, ikisimuliwa na mimi Oscar Tyson au ukipenda niite OTKI, OTK Classic TZ. Kikubwa zaidi, dondosha comment yako katika comment section. Je, Baba Karobo katika kipande kinachofuata atakuwa mzima au mchungaji atamsaidia kumponya au itakuwaje kwa mtazamo wako? Mimi nadondokea.